Sura ya 15, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Naomba Bwana akusaidie tuende pamoja ili Mungu atubariki. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Amen. Turudie, ombeni neno lolote nanyi. Kwa nini tunaomba tutendewi? Kabla sijaingia huko. Kwa nini tunaomba tutendewi? Baadhi wengine watendewe, wengine hawatendewi. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Nimesoma hapo kichwa cha habari, wewe sema kukaa ndani ya Yesu. Kwa nini wengine watendewe, wengine hawatendewi? Kwa sababu hatukai ndani ya nini? Hatukai ndani. Ukikaa ndani ya Yesu lazima utatendewa. Haleluya. Utangulizi. Yesu ni mzabibu wa kweli. Baba yake ndiye mkulima na tawi ndio sisi. Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Kuna mizabibu mingine sio ya kweli. Alafu Mungu wa mbinguni ambaye ni baba yake ndiye nini? Mkulima. Na sisi, amen. Mzabibu utastawi au utaota pasipo mkulima kwenda kulima, au matawi yatapatikana pasipo mzabibu? Lazima awepo mkulima, uwepo mzabibu na yawepo matawi. Sisi ndiyo matawi hapa, sisi ni matawi ya ule mzabibu. Maana yake kwa kifupi, sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kama tu matawi eti, kama tu matawi tunakaa ndani ya nini? Ya mzabibu. Na kama mzabibu upo, yuko mkulima wa ule mzabibu ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa ndani ya mzabibu, sisi ni matawi. Kazi ya matawi sio kukaa tu na kutulia. Kazi ya matawi ni kuzaa matunda yanayofaa. Kuna miti mingine inazaa matunda hayafai, hata kama ni mwembe unazaa vimwembe, viembeembe hivi vinaoza vinaanguka, hivyo maana yake havifai. Lakini yako maembe mengine yanazaa matunda ya maembe mazuri sana. Ndivyo anavyosema kwetu kwamba mtu akiwa ni tawi akazaa matunda yanayofaa, huyu atakaa kwa Mungu. Sisi hapa ni matawi, na kazi ya tawi ni nini? Jamani, naongea na watu wangapi hapa? Kazi ya tawi ni kufanya nini? Sisi kama matawi tumezaa? Ndio swali la kujiuliza asubuhi, mchana huu. Tumezaa? Na kama tumezaa, matunda yapi?
Tumeokoka, tumezaa matunda katika uokovu? Na kama tumezaa matunda, ni matunda yapi yanayofaa au yasiyofaa? Hapa ni jibu la kila mmoja kujua kwamba mimi nimeokoka na matunda ninayoyazaa yanafaa. Mimi nimeokoka, lakini kweli kusema ule ukweli, matunda ninayoyazaa hayafai. Sihudhurii ibada, nashtukiza. Sifanyi mambo yoyote, nashtukiza. Haleluya. Nataka nikwambie mpendwa, mgonjwa hawezi kwenda kufanya biashara mjini. Tunakwenda mjini, tunatembea maeneo mengi kwa sababu tu salama. Lakini miili yetu ikiugua, miili yetu ikapata shida, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ikapata shida, hakuna utatoka sehemu kwenda kufanya sehemu. Utabaki unawaza, sijui watu wangu watakula nini, sijui nitanunulia nini. Lakini Mungu anayetufahamu atatengeneza njia ambayo wewe ulikuwa hujaipanga, kwamba nikiugua nani atakayenisaidia. Watu wengi, walio wengi, mnahangaika sana katika mwili huu. Unahangaika upate pesa lakini uipati. Unahangaika, unaacha ibada za Bwana, unakuja kwa kuishtukiza. Haleluya. Mimi wanawaona hawa watu wa mapikipiki hawa, sema amen. Watu wa pikipiki hawa huwa mnajipanga sehemu fulani, wanaita vinini? Vijiwe. Mna vijiwe vyenu, mna uongozi wenu, mna taratibu zenu. Mmoja akikosea taratibu, si mnamuita? Mnamwambia bwana, wewe umetukosea, wewe mchango ukuchanga. Alafu katika vijiwe vyenu mwingine akienda kinyume na taratibu, mnamwadibisha. Na Mungu wetu anataka tuishi namna hiyo, uziishi ibada zake ili akubariki. Ni hivi mpendwa, piga ua garagaza. Ukiziacha ibada za Bwana eti unatafuta hela, hakuna Mungu atakayekubariki. Hayupo. Utateseka, mwisho unashtukia umezeeka, hela uipati. Wenzako wanaohudhuria ibada, anakuja anamsikiliza Bwana, anaondoka kidogo, tayari anafanikiwa. Mungu ana utaratibu, anasema mtu asiyekaa ndani yangu huyo afai, ni sawa na tawi lisilozaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naandika hapa, nasema tawi linalotakiwa lizae ni lipi? Nisomee hapo, naanza kuruka sasa hapo. Yohana 15:2a. Tawi linalotakiwa lizae likoje? Soma hapo.
Tasoma, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo,
Ni A hiyo hapo. Kama kuna koma hiyo ni B.
ndiyo tasoma, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Tawi lisilozaa. Soma pale mwanzo hiyo 2 mstari wa 2a.
Tasoma, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Tawi lolote lisilozaa maana yake nini? Mshirika yoyote, mtu aliyemwamini Mungu asipokuwa na matunda yanayofanana kama Mungu alivyomwelekeza, fanya 1 2 3, huyo huwa Mungu anafanya nini? Anamuondoa. Maana yake lile tawi Bwana ataliondoa. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 2b, anasema tawi linalotakiwa lizae likoje? B hiyo anasema
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
kila tawi linalo zaa Bwana anaendelea kulisafisha ili lifanye nini?
Zaa.
Ili lizae. Maana yake mshirika anayejihusisha mara kwa mara na maneno ya Bwana. Nilisema kuokoka sio lazima upate pesa. Mnakosea. Kuokoka unaweza ukapata neema, ukapata chakula, watoto wako wakaishi vizuri, ukapata kila kitu. Sio lazima. Watu walishatamani kwamba nikiokoka lazima nipate pesa. Hakuna ulazima wa namna hiyo. Kuishi maisha ya amani ukiwa na chakula nazo nguo yatosha, asema Bwana. Sio mchungaji, una chakula, una nguo. Watu walio wengi hapa wanahangaikia chakula. Matajiri wanahangaikia utajiri. Hivi dunia hii Tajiri ni nani? Tajiri ni Mungu. Ukitaka kujua hakuna tajiri hapa, hata kama anamiliki matrilioni, akikutana na shilingi 500 njiani anainama anaiokota. Sasa mimi na matrilioni sichukui hela. 500 tu inamtoa jasho, anaiokota. Kwa sababu bado hajalizika na kile alichokipata, anaendelea ili aridhike. Haleluya. Kwa hiyo tawi linalozaa Bwana analisafisha, maana yake anazidi kutoa njia mbalimbali, maana yake Bwana atakulinda ili uwe na afya, ili ukafanye kazi hiyo. Lakini walio wengi, Bwana Yesu asifiwe sana, wa nyanja zote wanapokuwa hawaelewi Mungu kwamba inatakiwa mimi nikae ndani ya Bwana ili Mungu anisafishe niendelee kuzaa. Kuzaa maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaa ni yale matunda tunayoyaona. Unaambiwa kwenda kutoa mchango wa kujenga kanisa, unafanya. Unaambiwa twende kwenye maombi, unaenda. Unaambiwa sasa tukamfariji mwenzetu, unaenda. Bwana Yesu atusaidie. Uendelee kuzaa, uendelee kuwepo. Sasa wewe hata kama una shughuli ibada uji, unahesabiwa mtu gani? Unazaa wewe? Huwezi kuzaa. Huzuri ibada, uhudhurii mambo ya Mungu, una shughuli zako. Haleluya. Mwingine alikuwa afanyi kazi, siku moja akapata ajali. Alipopata ajali anamkumbuka Mungu. Jumapili amebeba abiria, ghafla tu po, na wakati anaanguka ana mshirika mwenzake anamwangalia yeye, mshirika anaelekea ibadani, huyu ameanguka anasomba abiria Jumapili, eti na yeye ni mtafutaji. Unatafuta umepanga? Hey, unatafuta nini? Lazima tuelezane ukweli. Unajua kitu ambacho kimefanya Wapentekosti wengi wasiweze kutoka katika shida na ujinga tulionao huo ni kwa sababu watu hawataki kuambia watu kweli. Eti anaona akimwambia mtu kweli atakuwa amemuudhi. Mwambie hivi, kweli hakuudhi, lakini hajamuudhi Yesu. Amekuudhi wewe, wewe utaudhika, lakini wewe umesema kweli. Haleluya. Namkumbukaga mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana anamwambia Mfalme Herode, alimwambia kwamba si vizuri wewe kukaa na mke wako wa ndugu yako, sio vizuri. Ingawa alikuwa mfalme, Herode hakuogopa. Na nyinyi msiogope, wasaidie watu, watawakumbuka siku ambayo wananyakuliwa kwenda mbinguni. Usimwone mtu aje ibadani, wewe unakuwa. Alafu shida walio nayo hawa watu ni kwa sababu hawataki kusema kweli, hawataki kuambia watu kweli. Mtu anapona mwanamke anakaa naye, yeye mwenyewe tu, yeye mwenyewe tu. Utampoteza huyo mtu. Mwambie si vizuri wewe kukosa ibada, si vizuri wewe Maya Jumapili kutoa pikipiki yako anze kusaka abiria, wakati hata watu wengine wasiokwenda kanisani wametulia. Ni pikipiki zenu siku ya Jumapili muwe mnazipaki, ikiwezekana muzilete kanisani, zipange foleni hapo, kuliko kuchukua abiria. Hawatakupa kitu chochote hao. Niseme nisiseme? Hiyo hela unayoitafuta Jumapili utaila, utaona magonjwa yanazuka nyumbani kwako. Hiyo hela uliyoipokea unakwenda hospitali, unanunua madawa, hakuna unachokifanya, kwa sababu Mungu ameona umemfanyia dharau. Jumapili ukikutana na fisi asubuhi saa 12 akakugonga, so mchungaji, nilikuwa nabeba abiria hii Jumapili asubuhi saa 12, kufika hii njia ya Kakebe nikakutana na lifisi likanigonga, sasa hivi uso umeteleza. Ingieni ibadani. Siku ya Mungu mwenyewe alikuwa na uwezo, alipumzika. We ni nani usiyepumzika? Toka Jumatatu mpaka Jumatatu tu. Pumzika, umsikilize Mungu anasema nini juu ya biashara yako, juu ya maisha yako, juu ya afya yako, juu ya mwenendo wako. Niliangalia kwenye nini? Kwenye futui. Nikaona ubarikiwe sana. Hayo ndio maisha, hayo ni maziwa kwa mtu anayeelewa. Bwana Yesu atusaidie.
Nikamwangalia mtu, mama mmoja. Sasa dereva pikipiki, kuna kamtindo au hujaona mzee Yesu? Dereva pikipiki amekaa yuko hivi. Yule mama anakuja anaingia kwenye pikipiki kama mwanaume, alafu anamkumbatia tumbo hivi. Akakutana na mume akamwambia, mnaenda wapi? Eti si na wai boda. Ndio namkumbatia hivyo boda boda. Zikaanza ngumi pale boda boda. Na yule mume wa yule mama aliyebebwa, zikapigwa zikapigwa. Yule boda boda anasema toka leo nimekoma, nitakuwa namwambia akae hivi. Niliwaangalia wale futuini mpaka nilijifunza jambo fulani pale. Bwana Yesu atusaidie. Kaeni ibadani, mtulie, Bwana atakupa kitu kizuri. Hasa wewe jamani, si nyinyi boda boda, wangapi boda boda hapa? Mnakimbizaga boda boda? Tunyoshe mikono. 1, 2, 3, wengine hawapo 4. Mwingine inawezekana tunazungumza hivi ana abiria anatoka Kanyama. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba abiria anatoka Kanyama na habari na ibada. Na wewe ukikutana naye mpendo alikuwa wapi? Niliugua. Kumbe hajaugua, alikuwa amebeba boda boda. Bwana Yesu atusaidie. Mtu mwingine akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, sasa hivi naelekea Geita. Geita. Uko basi gani? Nimepanda haya magari yanaitwa nini yale? Nani? Kitana yale makosi tu, tata tule. Kitana si kitana. Kitana. Nimepanda hako kama zile za Kingi Msukuma. Kwa hiyo hapo umeshavuka Kamanga. Nimeshavuka. Na mimi wakati anipiga niko dampo pale. Niko dampo mjini pale, natafuta ka hoteli ka kwenda kula chakula. Nikawa naelekea kama napanda kwenda Mirongo. Nafika pale Isamilo, huyu hapa. Hii barabara ya kwenda Isamilo hiyo, hapa CECAFA hapa. Huyu hapa anatembea. Nikasema ngoja nimuongeleshe. Hajaniona. Halo? Vipi? Mmeshatoka kwenye ndio sasa hivi tuko hapa panaitwa wapi pale nani? Hapa walianzaga sungusungu. Wapi hapa? Kasamwa. Mko Kasamwa eh. Nikasema lakini nimeona mtu hapa jirani anafanana na wewe. Wapi? Karibu na CECAFA. Ila nageuka hapa kama niko hapa. Hey. Si mnadanganya kila siku. Yaani unavyoniona hivi hapa naelekea Butiama. Kumbe yuko machinjioni anakula makongoro. Yule ali, yani mpaka yani yuko hapa hapa, au nikuseme hapa hapa upo, lakini sitaki kwa usalama wako. Nikamwambia usirudie tena, leo uokovu umeingia nyumbani kwako. Umeokoka leo. Sitakupa sala ya toba hapa sokoni kwa bodaboda na Aisa ya kuna Isamia, isipokuwa ukajipe toba mwenyewe. Anadanganya mchungaji wake, naenda Geita, kumbe yuko CECAFA hapo. Sio alikuwa anakwenda kutafuta nini, mimi sikujua. Ni kwa sababu hakuna matunda. Usidanganye. Ukiwa ndani ya Yesu sema kweli, Yesu atakutetea mwenyewe. Sisi hatujipiganii, yuko anayetupigania. Yesu mwenyewe anatupigania katika mazuri, katika magumu. Yeye ndiye anayetupitisha. Haleluya. Amen. Mama Francis yuko wapi? Mama Francis hayupo? Yuko, mwambie aje hapa. Leo Bwana amekuangukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Biblia inatuambia tukikaa ndani ya Yesu na yeye akakaa ndani yetu, Bwana Yesu asifiwe sana, atatutengenezea mazingira mazuri. Haleluya. Hapa sema watu wanakuwa safi kwa sababu ya lile neno analotuambia Yesu au tunalohubiriwa. Wangapi wako safi hapa? Wangapi wamekunywa chai asubuhi?
Nyosha hivi mkono. Wangapi wamekunywa chai? Alafu chai wengine hawajui, wanafikiri ni yale majani ya chai na sukari. Kifungua kinywa sio chai tu ya sukari. Unaweza kufungua kinywa kwa kunywa supu. Uweze kusema nimekula asubuhi. Asubuhi huwa hatuli, huwa tunakunywa chai, si ndio? Mchana ndio chakula na jioni ndio chakula. Sasa wakati unakula umetafakari? Yeah? Wangapi wametafakari? Unakunywa chai hapo ukatafakari kwamba leo nakwenda ibadani. Alafu umekuja ibadani umejiandaa kufanya nini? Kupokea au kufanya nini? Lazima uwe na malengo. Hebu nisomee hiyo hiyo mstari wa 3. Biblia inasema mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tunakuwa safi si kwa sababu ya mapenzi yetu, tunakuwa safi kwa sababu tunaliishi neno, tunalisikia neno na tunalifuata. Haya, soma hapo.
Tasoma nitarudia, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Tumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno alilo. Kuna neno kila siku anatuambia, ombeni, toeni, fungeni, hudhurieni ibada. Hayo ndio maneno mazuri. Shetani hawezi kumwambia mtu ahudhurie ibada ya Kristo, hapana. Shetani siku zote anatafuta usizipate ibada ili uendelee kuwa mchanga hata kama ulikuwa na miaka 20. Maana pasipo mafundisho, pasipo kuyaishi maneno ya Mungu, utaendelea kuwa mchanga. Utaendelea kutokuwa kiroho. Utaendelea kutokupevuka katika mambo ya Mungu. Masaa yote 24 hours upo tu. Amen. Hallelujah. Saa nyingine uko ofisini umekaa, uko maofisini mwako kaa, ni haki yenu. Ni haki yako kukaa ofisini kwako ufanye kazi za mwajiri wako. Ni haki yako kukaa kibandani mwako ukafanya biashara. Ikifika wakati wa kengele ya Bwana, unatakiwa uache uende kwenye kengele ya Bwana. Muage hata mkubwa wako wa kazi, mwambie leo nina ibada na mimi ibada. Yuko wapi Mama Gire? Yuko wapi? Hebu simama hapo. Mimi nawapaga mifano mizuri tu. Wewe ulipoajiriwa na yule tajiri wako ukumwambia habari ya ibada? Si ulimjulisha siku fulani usiponiona naenda ibadani saa fulani? Masharti kabla hajaajiriwa lazima amwambie tajiri wake nina 1 2 3. Wewe unakaa ofisini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Haleluya. Basi hawa wanaokaa maofisini muda wote wanafanya biashara, unafanya mambo yako, mngekuwa mnatuletea hela hapa. Tunakushukuru Jumapili kwamba nimekuja mimi siku 7 nilizohangaika, nina shilingi 50,000 hii hapa, isaidie kazi ya Mungu. Hata 100 hamna. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakikwambia kuchangia, unatafuta gap kama unakwenda kujisaidia, wataona huyo, kwa sababu wamegusa. Ukae ndani ya Kristo, ukae ndani ya Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Hata uhangaike namna gani, mark time itakuwepo. Unapata muda wa kupumzika, ubongo unajichaji. Kwa mfano nyinyi mnaoendesha pikipiki, Bwana Yesu asifiwe sana, inatakiwa upate muda pia kupumzika. Hilo tenki mnalolikalia hilo, masaa yote unakuwa unavuta tu petroli. Inafika sehemu nyingine watu wanafikiri wewe ni mento, kumbe umeathiriwa na mafuta ya petroli. Upumzike, ule lishe. Sasa wewe unaendesha pikipiki kuanzia asubuhi mpaka jioni, vitumbua tu na maharage. Hiyo hela unayokusanya, linda mwili wako, kunywa maziwa, kunywa supu. Wapendwa, amjihurumii. Haleluya. Pata nafasi ya kumwabudu Mungu. Pata nafasi ya kuja kuomba. Siku wangapi tulikuwepo kwenye mkesha? Tunyoshe mkono hivi. Siku ya Ijumaa hiyo tulikuwa na mkesha hapa mzuri. Mimi nilikuwa nafikiri wale ambao wajagi ibadani za katikati ndio wangekuwa wa kwanza kuwahi mkesha. Sikumuona hata mmoja, niliona wachache.
Wako huko wanaswampa, wako huko wanaswampa. Wapendwa, Mungu anatutaka zaidi kuliko vitu tunavyovitaka. Anatuonea shauku, anatupenda upeo. Na Yesu amesema tawi lisilozaa uliondoa, tawi lisilozaa uliondoa. Hebu nisomee mstari ule wa 4 15. Tunatakiwa tukae ndani ya Yesu.
Tasoma. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kaeni ndani. Jamani, ye kaeni ndani na yeye akae wapi? Maana tusipokaa ndani ya Yesu hatuwezi kuzaa kitu chochote. Hatuwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu atusaidie. Usitumie akili zako 100%. Tumia akili zako kidogo, lakini akili nyingi na maarifa yawe ya Kristo. Maana yeye ndiye atakaye kuongoza. Kuna mtu alipewa mtaji wa milioni 2, akapewa na mjomba wake, nenda ukafanye biashara hiyo hapa milioni 2. Akamaliza, alipokata kona tu akaanza kuzichukua hizo hela. Hivi kweli mjomba amenipa milioni 2 au hajafanya kitu chochote? Kapewa. Hata wewe unapewa hela unazihesabu, hata kama umepewa msaada unajikunja. Sio zako, umepewa msaada lakini unazihakikisha. Vipi zikipungua, sitampigia simu ingawa amekupa msaada? Au ulisema milioni 2 lakini mjomba naona haijafika. Huwezi kulizika ingawa sio ya kwako. Alipomaliza anafika kwa rafiki zake, nimeulamba leo, betting ya nguvu, betting ya nguvu, nina milioni hizo, nimebeti, nimepiga muhindi. Kumbe amepewa akafanya biashara. Nilishakwambia wote mnaofanya betting hamna tofauti na watu wenye kulewa madawa ya kulevya. Yaani hampishani tu, narudia tena mpaka Yesu anarudi. Wewe kama una ya beti hayo una tofauti na mtu anayetumia madawa ya kulevya. Mimi mtu mzima kama mimi nikute kwenye betting, na beti nini? Na beti Yesu. Nikitoa zaka ndio betting yangu hiyo. Nikitoa sadaka ndio betting yangu. Nimekaa kwenye Si afadhali uende kwenye kiwanda cha nondo kabebe nondo. Hiyo ni kamari. Narudia, buta baba Yesu, kamari. Unakuta mtu amepaki gari yake eti anafanya betting. Huo ni ugonjwa. Wangapi mna beti hapa? Kuna wanawake wanajua kubeti, ogopa. Wanajua kubeti, ogopa. Wapo hapa mnafanya betting. Wangapi wanafanya betting? Nyoshe mkono, labda uokovu umeingia kwako. Nyosha mkono hivi. Mimi sijawahi hata kujaribu. Hata humo wanasema ukiweka si nini unapata milioni 5, mshindi wa kwanza wapi? Watu wangeshatajirika wote hao. Hiyo ni danganya toto. Ukitaka kubeti, beti kwa Yesu tu. Huyo ndiye mwanaume wa wanaume mwenye mali zote. Alishakwambia fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa anapatikana mtu mwingine akudanganya kwamba njoo ubeti upate hela. Kabeti kwa Yesu. Toa mchango wa vioo vya madirisha. Toa mchango si wa nini wa choo. Hiyo ndio betting, utakuja kuona faida zake. Hivi ni nani hapa hata wewe una nakuaga samani. Mama Yesu nakuaga, nimebeba mkoba wa pesa hapa na kwenda kugawa, kuna watu wanacheza betting kule, nikawagawie hela. Subutu. Unacheza wewe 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 wewe, anakula huyu, wote mmemchangia huyu. Huo ni mtaji. Nilisema siku ya Jumatano, wangapi walikuwepo? Jumatano nilisema kuna wadudu wana akili ingawa hawana walinzi.
Tulitaja wadudu viumbe wanne, tukataja chungu, tukamtaja wibari, tukamtaja nzige na tukamtaja mjusi. Hawana akida wala nini. Wana mjusi sasa hivi hata ukienda kwa tajiri, hata kama ana bunduki, utakuta mijusi iko kwenye ukuta. Kaendemo wewe. Akukute umekaa kwenye kochi, atakuuliza umepitia wapi. Lakini hawezi kuuliza mjusi umepitia wapi. Unaona kamebana hapo, akitaka kufuatilia hako kanaruka. Tukazungumza habari ya chungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chungu ni kiumbe, ni mdudu yani kanafanana na siafu, lakini kana uwezo wa kukusanya chakula wakati wa jua kali, wakati wa kiangazi, kanajiwekea akiba kwamba itakapokuja hii hali ya njaa mimi nitakuwa tayari na akiba. Lakini wanadamu hawawezi kufanya hayo kwa sababu hawasikilizi mafundisho. Hata wakiyasikia wanayaacha hapo. Tukasema wibari, haleluya, ni kiumbe mdogo, huwa anajenga nyumba yake ya udongo ndani ya mawe kwenye pango. Wangapi waliwahi kuingia kwenye mapango? Unakuta kuna kakiota kanini ka huyo ndege amejenga pale humo ndani. Wale watu wa Bukoba wanaita, mnahitaje? Mbayuwayu. Haleluya. Tukasema huyo nani, nzige, huwa anazidi zile nini hizi mnaita bute, sute, nini hao wanaitwa nini, panzi. Anatembea kwa makundi makundi, ingawa ni mharibifu akiingia kwenye chakula na kula kuliko kawaida, lakini hana mlinzi, wanatembea pamoja. Sasa mtu usipokaa ndani ya Yesu na Yesu akakaa ndani yako, haiwezekani. Ukikaa ndani ya Yesu ukamwambia shida yako, lazima atakutendea. Shida watu hawakai ndani ya Yesu, wanaruka huyo hapo, huyo hapo. Tulia ndani ya Yesu. Sisi tumetulia, ndio maana unatuona tuko mpaka leo tunahubiri. Tusingetulia, tusingekuwepo, tungechukuliwa na maupepo ya kila namna. Haleluya, asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulitulia, tukavumilia, tukakaa. Alafu muelewe kitu kingine ni kwamba Bwana wa mavuno anaporudi hata angalia wewe ni maskini, eti kwa sababu ya umaskini wako ndio maana ulikuwa unashughulika. Ataangalia ulipookoka mliagana nini wewe na yeye, mlifunga mkataba upi? Ulimwambia Bwana nakuja mbele zako, lakini unisamee kwenye ibada, unisamee kwenye michango. Hamkuagana hivyo. Ulisema naja mbele yako, nifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima, nimekuwa familia yako Kristo. Ukakubali, ukasarenda. Ulikuwa unakunywa pombe ukaacha, ulikuwa unafanya uuni ukaacha, ulikuwa unaroga ukaacha. Maana yake umekubali kuingia kwenye familia ya Yesu ambayo sio wachawi, ambayo sio wezi, ambayo sio makahaba. Ukaamua mwenyewe kwa moyo wako. Kwa hiyo lazima ufuate. Bwana Yesu atusaidie. Mama Francis yupo hapo? Yuko wapi? Njoo, njoo hapa. Njoo hapa, tunakutolea mfano. Si mchungaji leo anataka kunisulubu nini? Hapana. Nataka nikutolee mfano kidogo. Hata kama hautakupendeza ukubali huo mfano. Ulikuja mwaka gani hapa? Acha wale wanaulizaga, eti hey, ulikuwaje? Ulikuja mwaka gani hapa? 2015. Na mimi kwenye kitabu nimekuita hivi kwa sababu nilikuwa nasoma jana watu wote. Najua Mama Rume karibu nakwenda miaka 10 na kitu wewe. Kutoka umekuja hapa. Wakati unakuja hapa ulikuwa na watoto wangapi? Hebu msikilizeni mwenyewe, mpe mic, maana hapa na sisi basi hata kama hatuna TV uko watu wa kutuangalia, watakuwa wanasikiliza maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Eti si ndio maana yake? Watakuwa wanasikia maneno hayo. Mpe, ulikuja mwaka 2015.
Ndio.
Ulikuwa na watoto wangapi?
Nilikuwa sina mtoto hata mmoja.
Ulikuwa na mume, ulikuwa na mume?
Nilikuwa na mme.
Ulikuwa unazaa, ulikuwa uzai?
Nilikuwa nazaa, nabeba ujauzito.
Alafu unafanyaje? Sema, yani usiogope hapa leo Bwana amekuona na wewe. Ina maana anataka kutendea kitu.
Amina. Nilikuwa nabeba ujauzito, unafika miezi 7 Najifungua ni mara mbili ilitokea.
Alafu
Mara ya kwanza nikabeba ujauzito ukafika miezi 7 nikajifungua. Nilipojifungua watoto hao mapacha wa kike na wa kiume walikaa siku 2 wakawa wamefariki.
Alafu
Nikakaa tena kama muda, nikaja nikabeba tena ujauzito, nikajifungua tena vile vile miezi 7 watoto mapacha wa kike na wa kiume, nao walikaa kama siku moja wakawa wamefariki.
Leo na watoto wangapi?
Leo nina watoto 4.
Ulikwenda kwa mganga?
Hapana, nimezaa mapacha.
Hujazaa mapacha? Bwana akukurudishia hayo mapacha.
Amenirudishia.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumpigie makofi. Kwani maneno haya akayasemea kwenye TV? Sisi hatuna TV, TV yetu ni live hii. Na ndio maana nakushauri wala usiogope, mambo yako yote mkabidhi Yesu. Mwambie Yesu wangu, nafanya 1 2 3. Sisi, mimi na mke wangu kabla hatujaokoka tulipoteza watoto wawili kirejareja hivyo hivyo. Huyu hapa muulize. Lakini tulipookoka tulipata watoto kutoka kwa Bwana. Hakuna aliyeenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Yani ni hivi, kupata watoto kwa Bwana. Labda Mama Francis tulikutoza hela kwamba tukikuombea kila mtoto ni 800,000. Hivi wewe unataka Bwana afanye kazi mpaka umtake mtu hela? Hela za nini? Amesema mmepata bure, toeni bure. Haleluya, haleluya. Hakuna nabii, hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna mtume, hakuna mwinjilisti, hakuna mwalimu ambaye anaponya, hayupo. Anayeponya ni Yesu. Sisi ni vyombo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Narudia kukwambia, kazi ya daktari bingwa, hata hospitali ya Muhimbili ya Sekou Toure, kazi ya daktari bingwa yeye ni kutibu aponyi, anatibu halafu Yesu Kristo anaponya. Na ndio maana hatukukatazi kwenda hospitali, hatukatazi kwenda kupata tiba. Ukitibiwa usiseme daktari kaniponya. Daktari kakutibu, Yesu kakuponya. Ndio kazi ya Yesu hiyo. Tabaki unashangaa, nakuaje, nakuaje? Jamani, na sisi lakini itakuwa imepita. Tukiweka TV tuombe, ilikuwaje? Sasa hivi watu wanatumiaga haka hako. Ilikuwaje? Mimi nilikuwa sizai. Oh, lo, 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 lo. Oh, mimi nilianguka nikaanguka, mdomo ukaenda hivi. Hako hako. Ni hivi, Yesu ukimtaja, ukikaa ndani yake na yeye akakaa ndani yako, anafanya jambo lolote ulitakalo wewe. Ni haki yako. Yesu akupe haki yako kwa sababu umemwamini. Ni haki yako upate watoto, ukumbatie watoto. Haleluya. Mwenye shida ndiye anayejijua mwenyewe, wasio na shida hawawezi kukujua. Kwanza ujitambue mwenyewe ndio mwenye shida, halafu uchukue hatua mwenyewe. Hata ukiwashirikisha wengine, wewe ndiye mwenye shida, ndiye mwenye tabu. Tabu yako anaijua Yesu aliyebeba msalaba kwa ajili yako. Haleluya. Hivi ndani ya maisha yako hakuna kitu ambacho ni kibaya ukipoteza jambo lolote ambalo ulikuwa na matumaini nalo. Leo watu, oh, Yesu hayupo, ameenda. Yesu yupo. Kaa ndani yake, ujifiche ndani yake. Wana waimbiaga wimbo ule, mnaukumbuka? Mnaukumbuka? Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba, waambie maadui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Twende kwenye Kiingereza sasa. Nali asi mshiganga, shiganga igulya yane, Yesu nibisa, nali ashi mshiganga, bawile bani shibane, nali asi mshiganga, Yesu nibisa, nali asi mshiganga. Tunamalizia na Kifaransa. Nali anso murwazi, umurwazi ya iguru yange, Yesu onshereka, nali anso murwazi, bagambire bayombo bange, nali anso murwazi, Yesu onshereka nali asi muruganga bojo bakama bange. Hiyo ndio raha ya kuwa na Yesu. Sisi tulipomwamini Yesu tulifuata masharti yake. Watu watakutengenezea uadui, watu watakutafuta wewe mama ulipo, ukiwa ndani ya Yesu na uko chini ya mwamba kabisa, ili kuutoboa ule mwamba mpaka uudiriri, uweke mashine ya kudiriri mpaka unadiriri, kelele zitasikika. Yesu atatokeza, anasema ondokeni nyinyi, huyu ni mtoto wangu, maana yuko ndani yangu na mimi yuko ndani yako. Wewe ukiingia ndani ya Yesu na Yesu akaingia ndani yako, wakifika mapepo, wakafika mashetani, wanaangalia ndani, wanaona hauko peke yako, wanamwangalia mwamba wa mwamba aliyepasua kaburi akafufuka, wanafyata mkia, wakitaka kuingia kwako wakuletee majini, watupe ilizi, wakichungulia wanamuona Yesu ameshika mwali wa moto, wanapotea. Wakitaka kuingia kwako waharibu watoto wako, wanamkuta Yesu amekaa ndani yako. Wanapopiga hodi ndani yako, anayeitikia ni Yesu. Karibu, karibu. Wanauliza mnataka nini hapa? Haleluya. Wanamuuliza kwani wewe ni nani? Anawaambia mimi ni Yesu mwana wa Mungu niliyekufa kwa ajili ya mtu huyu. Mmebugi mahesabu, niko ndani yake hapa. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Nilikwambia hata siku ile Musa aliambiwa, wakikuuliza waambie hivi. Najua atakuuliza nani amekutuma wewe Musa? Wewe usio na maneno mengi, waambie hivi, niko ambaye niko amenituma. Hakuna maneno mengi. Haleluya. Na hapa hii kutumia nguvu sana kwenye mapepo ni kwa sababu hatujakaa vizuri ndani ya Yesu. Mkikaa vizuri ndani ya Yesu, pepo linauliza we ni nani? Unamwambia nimekuja kukutesa kabla ya muhula wako, fyatuka uende. Wewe ni nani? Niko ambaye niko, natoa pepo. Niko ambaye nipo, jini ondoka. Niko ambaye niko, yuko ndani yangu, magonjwa ama, Yesu yupo. Eti sasa unajua mtu mwingine akiwa kwa huko tu anatembea sokoni kwa watu hawezi kumsema Yesu. Yesu anamsemea kanisa, kamseme huko ili watu wajue. Hata wakikufuata wanajua Yesu yuko ndani. Wala usiishie siku moja kuabudu, hudhuria tu. Hata sisi tulipookoka tulifundishwa, tukawa tunahudhuria, tukavuna matunda ya kuhudhuria ibada, tukajikuta tumekomaa, tukawasema wachawi hadharani, tukayasema mapepo hadharani, majini yalifuata mkia, pepo ziliondoka na pepo zinaondoka, kwa sababu anayeondoa pepo sio mwanadamu. Yesu anamtumia yule mtu kuweka mikono, pepo zinafyatuka kwa ajili ya jina la Yesu. Haleluya. Toka nimesafiri dunia nzima hii, toka nimesafiri mikoa hii, toka nimesafiri vijiji, sijawahi kuona mgahawa au hoteli imeandikwa Yesu hoteli, sijawahi kuona, maana ni jina lipitalo majina yote. Haleluya. Unaweza ukazaa mtoto ukamuita Ruta, unaweza kuzaa mtoto ukamuita Paulina, unaweza kuzaa mtoto ukamuita Adera, ukamuita Fabiani, ukamuita Yese, lakini hakuna siku itatokea uzae mtoto useme huyu ni Yesu. Siku hiyo utamuona, ndio utambue kwamba jina hilo ni jina lipitalo majina yote. Ni jina waweza kuzaa mtoto ukamuita Abudara, waweza kuzaa mtoto ukamuita Yusufu, waweza kuzaa mtoto ukamuita Muhamedi, waweza kuzaa mtoto ukamuita Isa, waweza kuzaa mtoto ukamuita Teresa. Hakuna siku itatokea ukazaa mtoto ukasema huyu ni Yesu. Waweza kuzaa mtoto ukamuita Magufuli, waweza kuzaa mtoto ukamuita Mayere, waweza kuzaa mtoto ukamuita Kiratia. Halo, waweza kuzaa mtoto ukamuita Mwameja au Kaseja, lakini huwezi kuzaa mtoto ukamuita Yesu. Huwezi. Huwezi. Ni jina la pekee.
Ambalo likitamkwa lazima pepo zipige saruti. Ikitamkwa kansa inaacha watu. Ikitamkwa, niliwaambia siku ile, haleluya, namshuhudia Mungu wangu, haleluya, namshuhudia Mungu wangu, sijawahi kuona, haleluya. Hawa walikuwepo, wewe Mama Doi ulikuwepo, niliwashuhudia hata siku gani alikuwepo mama mmoja ana kansa ya titi, ndipo nilipomuogopa Yesu kwa mara ya kwanza nilionea hapo, ana kansa ya titi, alikuwa anaishi miti ya Nyerere kule karibu na Masisa, akaja tumuombee, hii titi lake lilikuwa linatoa funza, limeoza usaa. Tulipomuombea lile titi, baada ya siku kadhaa ilikauka, wale wadudu wakapotea, funza zikapotea. Nikasema Mungu gani huyu? Wewe ni Mungu gani wa namna hii? Lakini sikiliza, haleluya, maneno yake aliyoyasema baada ya kumfuata tena. Nilikutana naye katika makaburi ya MV Bukoba, ananiambia hivi, kule hospitali Sekou Toure, mtu akifanywa operation akatolewa uvimbe akapona, huwa daktari anamlazimisha kurudi hospitali. Dharau. Nikamwambia Mungu akubariki. Ndio nikamuona Yesu anafanya nini. Nimemshuhudia Yesu mara nyingi, siwezi kutoa ushuhuda. Nimeona Yesu akiponya watu, nimeona Yesu akifufua wafu. Kwa mfano alikuwepo kijana mmoja mnamfahamu, yule Samueli. Wanampeleka kuzika kaburini. Mama yake tumesali naye sana hapa. Hapa tumesali naye, Mama Bakari tumesali naye. Mtoto yule anapelekwa kuzikwa. Alipofikishwa pale wameshaweka jeneza. Kufika pale wakasikia anapiga chafya, wakamrudisha. Alikuwepo hapa machinjioni, alikuwa anauza na viazi hapo. Boni unamfahamu wewe? Alikuwa anapenda kujihusisha na mambo ya siasa. Si mnakakumbuka ka Samuel kafupi hivi. Leo ukimwambia atakushuhudia, atakisimama hapa. Yesu anafanya, isipokuwa wanadamu tuna shingo ngumu za kumwamini Yesu. Waweza kumwamini jirani yako au bosi wako kuliko Yesu. Bosi wa watu wote duniani ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni Yesu peke yake aliyebeba msalaba peke yake. Sijawahi kuona wafungwa walioko magereza wanatwishwa msalaba wanalibeba. Hapana, Yesu peke yake aliuchukua udhaifu wetu, akachukua dhambi zetu, akachukua mapungufu yetu, akayabeba, akatufichia siri zetu, akafa pale msalabani. Hata wakati anapigwa akusema wewe Boni ndio umenisababisha, wewe Ruta ndio umenisababisha, wewe Maya ndio umenisababisha. Alisema kwa kupigwa kwake sisi tulipona, kwa kupigwa kwake watoto wetu waokoke, kwa kupigwa kwake tukae ndani yake. Wewe unafikiri ukikaa ndani ya Yesu hayo mashida shida unayotishwa tishwa utayaona hayo? Kwa sababu hatujamwamini Yesu ana namna gani. Kwa mwili usipoangalia vizuri unakuwa na hofu nyingi kuliko Yesu. Hofu tunakufuata kesho, lazima tutakuja kukufilisi. Unaanza kutapatapa. Mama Adamu, hebu nikopesha hapa milioni 1, kuna watu wananidai. Haleluya. Umuko kwenye vikoba, mtu aliyeokoka jihadhari sana na mamikopo. Riba. Utatozwa riba. Utadanganya. Watu wamekuja kikundi kukudai, unakopa hapa unarudisha hapa. Akianza kudai huyo unakopa kwa huyo unarudisha kwa huyu. Unakopa kwa huyo unakwenda kwa huyu. Jihadhari sana na mikopo. Ridhika, tosheka na mali ulio nayo. Kama ulishindwa wewe mtu wa Bwana kumaliza maisha yako kwa mtaji wa milioni 2, leo 500,000 zitakusaidia nini? 500,000. Milioni 2 ambayo ukoda hivi na mtu ilikushinda. Leo 500,000 utaifanyia nini? Kabla hujakopa muone mchungaji akushauri. Na hawatakuja kwamba wachungaji ngoja tunakopa, hawatakuja. Unajua wanafikiri wachungaji, wewe umekopa ngapi? Eti leta zaka. Ndio hayo mnayo yaishi nayo hayo. Uliza mtumishi wa Mungu, nataka kukopa milioni 6, nitakuuliza unazifanyia nini? Biashara yako ni nini? Na kwa nini ukope? Saa nyingine watu wengi sio wanaojiua, ni wagonjwa. Anaona hana habari ya Kulipa ule mkopo, anaamua maamuzi ya haraka. Mtu aliye na Yesu, Yesu atakuongoza, atakupigania. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Ngoja mimi nikwambie, mimi wakati tunaokoka tuliingia kwenye zama za shida. Lakini Irunde hatukuhangaika, mimi na mke wangu na watoto tulikuwa tunalizika na kile tunachokipata. Mkila chakula kwa mboga za majani mnalizika. Tulilizika, hatukutafuta huko na huku, twende wapi tukafanye hivi, tuseme mpaka uongo. Tulilizika. Mimi siku moja naikumbuka, sitaisahau, na imekuwa ushuhuda wangu wa kunisaidia. Akaniita mtu mmoja kwenda kusindikiza harusi yake. Alikuwa anaitwa James, sasa hivi ni marehemu. Baba yake na huyo nani? Wangapi namfahamu Rhoda, alikuwa na sari hapa. Mimi nimemsindikiza kwenye harusi yake. Huyo baba yake na Rhoda. Tukaenda, nikasema sasa wanavaga suti. Mimi suti naipata wapi? Nikamtafuta jamaa mmoja alikuwa kwa Mwanaswagira. Nikaenda nikakopa kaunda suti pale. Sio kukopa, mnasema nini? Kuazima. Nikasema ni azime, tutakwenda kwenye harusi wapi? Ramadi. Hey. Ilikuwa ni Ramadi, ilifanyika no, kati ya Ngaya na Ramadi. Nikaivaa na mimi sasa, watu wakaona nimetokelezea, kumbe cha kuazima tu. Nimetokelezea na nasema mbele za Bwana, mzee Baba Boke, natokelezea. Unajua ukivaa suti unageuka kutembea. We uliza tu. Ni sawa sana mtu ukivaa nguo mpya utakuwa alafu unafika sehemu unasimama ili watu wakuangalie unakusemaje. Utaona wanajitokeza umependeza, imekutoa sasa na kichwa kinavimba. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda mama piganio. Namsindikiza. Na mere, acha siku hizi, zamani tulikuwa tunasindikiza hata wachungaji wanasindikiza mshirika kwenda kuoa. Huyu alisindikiza nani? John. John Rugaira alimsindikiza pale Kabila. Na mere, na mimi ni maana kumbe suti ya kuazima na kiatu. Ana mele, ana me. Unajua tulivalia wapi? Ile nguo niliziweka kwenye kabegi tukaenda kuvalia Ramadi. Sasa harusi imeisha. Ile nguo nikaona ngoja nivue nguo ya watu, mimi nivae nyingine niweke kwenye begi. Nikaivua nikaiweka kwenye begi, maana wangeniona pale Ngaya wakaona naifahamu kwamba ni ya huyo. Na wewe siku hizi wachungaji mnaazima nguo za washirika. Alafu alikuwa ni mpagani. Sikiliza muziki. Yesu ni mzuri sana. Tumepanda kwenye basi ilikuwa inaitwa sui ni Kibo, sui Mashishanga, sui nini. Tukapanda mle ili tuje tufike pale Magu tushuke twende Ngaya. Ndugu, angalia begi langu silioni. Niloweka suti. Huku na huku na jamani, nani ameona begi langu? Jamani kaniuliza ulimkabidhi nani? Jamani, mawazo ya harusi tumesindikiza yakaisha, wapendwa wa Bwana. Lakini humu ndani nasema Kristo utaonekana, Kristo utaonekana. Paka tunashuka gari inaondoka, sijaiona hiyo begi wala suti sijaiona. Na nilikuwa nimemwambia Jumanne nitaileta. Fika pale Ngaya, ashukuriwe Jehova. Washirika wenyewe ninao sui 7. Hakuna mwenye hela ya kuchanga, sio achange hata shilingi 200. Sadaka yenyewe tu kwa tu, yani sadaka ikitoka ikiwa hela nyingi shilingi 500. Labda na tuudaga na tumichembe hivyo 500. Sio 5,000, 500. Nikafika nyumbani wanasema ndugu yangu nimeibiwa. Nimeibiwa suti. Ilikuwa ya Zabroni ya Njeremba. Zabroni ilikuwa ya Zabroni mdogo wake na Njeremba. Nitatokezea vipi? Jamaa anakuja, vipi habari za harusi? Amekuja nyumbani siku. Nikamwambia ilikuwa nzuri lakini nimeibiwa suti yako. Ruta unasemaje? Unaona mambo ya warokole haya. Toka siku hiyo nikasema siazimi nguo kwa mtu hata ikiwa nzuri. Sitaki. Ngoja nivae masempele yangu. Huyu ni shahidi, nilibanwa mpaka wakawepo watu. Alikuwa hapo na Chale Nonga alichanga. Ni hebu nikumbushe.
Wakaenda kwenye vibarua kulima. Wanashika vipande vya kulima pamba, wanasesa, wanabona ili nilipiwe suti. Siku hiyo walipolipa lile deni, nilishinda nalia mpaka asubuhi. Suti ya kuazima, mpendwa, usiazime kanguo kazuri ka mtu. Shetani atakuaibisha. Mimi nakwambia. Toka nimeilipa nikasema sasa mchungaji utavaje? Nikawa naenda nachukua tuwera unapolima vibarua unanipa, naenda nachukua kashati na kachukua, nachukua kasuruali kama rangi kama hii na kapaki. Ukipita tena juma ngapi, Jumatano pale Irungu ya na kwenda kutazama kinacho nafananisha na, kama kanafanana mkoti. Natafuta mkoti kama unafanana suruali, nachukua eti ndio suti hiyo. Nafananisha fananisha. Nikaipata sasa suti ilikuwa inafanana fanana na vimistari hivi na suruali. Sasa kiatu unaivalia katambuka. Wamama ni jeshi kubwa, mimi nashukuru Mungu. Wamama wakaenda kunitafutia kiatu Irungu. Ila sasa ingawa kiliniumiza lakini nilifurahi kwa muda. Maana ukiwa kikaa juani hivi kikianza kuchemka inabidi ukivue. Ila nyinyi watumishi wa Mungu, Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu kwa mambo mnayoyafanya. Ni hivi, unaanza kuna moto hapa, kumbe ni kiatu kile kimechemka kwenye jua. Walinunua kina mama cheusi, sasa na cheusi kina aksi mwanga. Hey, Irunde. Nikawa natembea nafanya hivi. Baba, yani ni hivi, yani kusimulia kama mazuri. Mwisho kinashindikana. Unaweka hapo pembeni. Soksi zenyewe ukizivua, wapendwa, utafikiri umefungulia rambo la panki kanyama. Watu wasema nini nini nini? Nini nini harufu gani hiyo? Kama utani. Ndio nikajua ukikaa ndani ya Yesu, Yesu anajibu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Ashukuriwe mtumishi wa Mungu baba yangu marehemu Moses Kurora. Alipokuja Magu tuko Nyamikoma, aliwasimamisha wachungaji wote. Ni mimi mchungaji ambaye sikuwa na suti. Akasema huyu ni mtumishi wa Mungu, nyewe mnamwangalia, wengine mna suti 6, mna suti 8, mnamwangalia tu, mnunulieni suti huyu. Ndio nikapata nafasi hapo. Na mimi nikaanza kuchomeka. Nilikuwa naiangalia hiyo suti nailinda kuliko kitu. Ikichafuka na kakitambaa nafanya hivi. Nikamshukuru Mungu. Lakini sosi yote ya kufika hapo ni kukaa ndani ya Yesu. Ningetetereka, nilikuwa na uacha wokovu kwa ajili ya suti niliyowazima. Nikajua Yesu ametutoa mbali. Yesu anaendelea kutushikilia. Wala usiogope mtoto wa Mungu unayokutana nayo. Kama ni shida ya watoto utapata watoto. Kama ni shida ya kukosa chakula, ipo siku Mungu atakupa chakula. Kama siku ya kubezwa na mume wako kukushughulikia mpaka unasema afadhali usiache mji wako. Mama wa watoto katika nyumba, wewe ni mkubwa, ingawa wanaume wanajifaragua, wewe ndiye mwenye kulinda watoto wako. Yale mateso ya kubali. Hii mimi huwa naangalia Yesu wakati anapigwa mijeredi, analia akavumilia ili mimi na wewe tuokolewe. Utakutana na mambo mengi, utabezwa, utatukanwa na huyu yuko kwa warokole, amefuata nini? Shida tu ndio zimempeleka kule. Wewe sema hata sokoni tunakwendaga kwa shida ya kununua chakula. Hakuna naye kwenda sokoni bure. Maisha tulio nayo haya, najua shida ulizo nazo, tabu ulizo nazo, mapito unayoyapitia, Mungu ameyaruhusu ili ajitwalie utukufu. Kaa ndani ya Yesu wala usimwache. Kaa ndani ya Yesu utaona matokeo yake. Kaa ndani ya Yesu utaona watoto wako watanawiri. Haleluya. Saa nyingine unatamani ngoja niache matoto ya, usiache. Hao watoto ni mali yako, kaa nao. Yesu atakupigania. Hebu nisomee mstari wa ngapi huo? Ni mstari wa sita, Watano.
5.
Yesu asipokaa ndani yetu nasi kukaa ndani yake hatuwezi kufanya jambo lolote. Soma hapa.
Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, sisi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
Akaaye ndani yangu nami ndani yake.
huyo huzaa sana.
Huyo anayekaa ndani ya Yesu na Yesu akakaa ndani yako, utazaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote. Sio pasipo akili zangu nitafanya, hapana. Pasipo nani? Hatuwezi kufanya jambo lolote. Pasipo kukabidhi mambo yako kwa Yesu huwezi kufanikiwa jambo lolote. Hebu anza kuchukua hatua tangu sasa. Chukua hatua. Mlianza wawili, leo mko wanne, watano, sita, lakini mnaendelea kuishi. Chukua hatua mpaka Yesu akae ndani yetu. Pasipo Yesu kukaa ndani yetu hatuwezi kufanya jambo lolote. Hatutaweza. Tutapigana kwa akili zetu, tutatumia nguvu sana, lakini lazima Yesu awe ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie. Namba 6, mtu asipokaa ndani ya Yesu anatupwa wapi?
Tasoma namba 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na la kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Mtu asipokaa
Ndani yangu.
ndani yake, tusipokaa ndani ya Yesu tutatupwa nje, kwa sababu hayo ni maagizo yake. Tusipokaa ndani ya Yesu lazima tutupwe nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona kijana mmoja akasema, mimi nimeamua kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Sema amen. Nimeamua kukaa ndani ya nani? Naomba Bwana anisaidie niende katika njia zake, anipe afya ya kutosha, anipiganie kazi zangu na zikabidhi kwake. Leo anajenga gorofa. Ameanza kujenga gorofa. Ni kijana mdogo sana. Kama nani hapa? Kama nani hapa? Mdogo. Emayo anakuzidi kidogo wewe. Anajenga gorofa karibu linaisha. Aliamua mwenyewe. Alafu mambo ya kulazimishwa, usisubiri mpaka wakulazimishe. Amua wewe kutoka ndani, kaa ndani ya Yesu. Hata unakutana na magumu namna gani, wewe unasema niko ndani ya Yesu mimi. Kuna pambio moja tulikuwa tunaimba miaka ya 90. Niko ndani ya Yesu na furahia, niko ndani ya Yesu na burudika. Wangapi waliwahi kuimba hiyo? Ya zamani mno, miaka ya 90 hiyo. Niko ndani ya Yesu na furahia, niko ndani ya Yesu na burudika. Wanaitikia watu. Mnaenda, sio mapambio sasa hivi mlea. Mengine hata yasikiki, utafikiri mtu anataka kukohoa. Maneno hayasikiki. Huyo huyo huyo. Afadhali ya nyinyi mnaimba tunayasikia maneno. Lakini wengine mara anatoa ulimi, anatoa mdomo unaachama hivi. Sasa unaachama ili iweje? Mdomo unaachama. Watu walikuwa naimba, Roho wa Bwana anashuka. Sasa hivi watu wanaimbia sifa, wanaimbia waonwe. Lakini watu wakizama, nawaambia hivi, mkianza kuabudisha hapa, mkaimba sifa ambazo zimefunguliwa na Bwana, mko safi, utaona watu wanabubujika wenyewe huko. Mimi huwezi kunishawishi nibubujike, unaniimbisha sifa. Jana nimekuona umeshikwa bega na jamaa tu. Hakuna. Hakuna. Watu wanaimbisha, watu unaona kabisa wanasiririka. Yani watu wako wameingia rohoni, wanaimba, wanasikitika, wanasema huyo ndiye Mungu, shuka Bwana, shuka, nimemuona Yesu. Watu wanaanza kunena wenyewe. Mtu mwingine akianza kunena, mwingine anamshangaa, amekuwaje huyu? Ajui, wala usiogope.
Jana umetoka kwenye ugoro, leo uje uniabudishe mimi. Anakuja, anakuja, chiki chiki, anakuja, wote wanaitika. Tumeacha maadili ya kimungu, watu wanakwenda na mitindo. Na ndio maana hata ukiwaona watu wamebadilika, vaa yao inabadilika, sio wao, kuna elimu imeingia kwao. Mtu anayemwimbia Bwana ni nadhifu, mtu anayemtumikia Bwana ni mtu ambaye yuko safi kuanzia mwilini mpaka rohoni. Hata akiwaimbisha watu unasikia watu wao wenyewe wanaanza kuabudu katika roho na kweli. Unasikia hapa wana amani. Sasa wewe unaniabudisha, jana ulikuwa unakunywa bia na mimi nilikuona, alafu sina, natoa macho tu. Bwana anakuja. Mbona muimbi? Atuimbe, tunaimbishwa na mlevi. Tuimbe. Uwe safi. Watu wameshindwa kukaa kwenye kweli, imebaki ni utetezi tu. Hakuna utetezi, mtetezi wetu yuko hai. Huo wimbo wa pili mliimba nini? Nikimaliza muimbe. Umenikuna sana. Unasemaje? Hebu tuni kidogo. Mtete nini? Mtetezi wetu si nini nini. Mama Michael Mangalaya yupo. Anaupendaga mno huyo, namuona. Na anaupendaga mno. Mtetezi wetu. Huyo ndiye mtetezi. Wanakwaya muwe nadhifu, wasio na ila, wanaompenda Mungu, washirika tuwe nadhifu, ambao siku moja Yesu akija kulichukua kanisa tunakwenda. Wazee wangu kanisa tuwe nadhifu, ambapo Yesu asimuache hata mmoja, twende wote. Watumishi wa Mungu wawe nadhifu, hata Yesu akirudi waende, maaskofu, mitume wa kweli na manabii wa kweli, ili Yesu akirudi tunafurahi. Ngoja nikwambie mama Dogo, nyie hamjajua siku tunafika mbinguni mtakuwa mnalia mpaka mnashangaa nini nini. Unamwangalia mwenzako ambao ulikuwa naye unafikiri anakwenda, umuoni. Kwani kufutwa machozi tunafutwa miguuni. Tunakwenda kule tutafutwa machozi kwa kazi tuliyoifanya hapa. Hatukuterereka hata siku moja, tulisimama kwa Bwana. Watu walisema mabaya ukasimama. Watu walikudharau, leo ulisimama na Yesu. Nikwambie hata watu wakudharau, usipende sifa za watu. Biblia inasema msifanye mema machoni pa watu ili muonekane kuwa safi. Anayetakiwa kusifiwa ni huyo, anayetakiwa kuabudiwa ni huyo. Wala usiogope watu kwa sababu umeamua kuamini, wala usiogope kwa sababu una mtoto mmoja au una watoto wawili. Hapa wapo watoto, Yesu anao wengi hapa, mpaka utawakataa. Sema amen. Usiseme mimi hamna mtoto sina. Na ninakwambia mbele za Bwana, Mungu hajawahi kusema uongo. Akilisema jambo ametenda. Oh, haleluya. Malizia mstari wa 7, tuombe ili watu tuyage makutano.
Tasoma mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Haleluya. Faida ya kukaa ndani ya Yesu na maneno yakikaa ndani yetu, tukiomba jambo lolote lile naye atatutendea. Amen. Wangapi tuko ndani ya Yesu? Usibabaishe. Nina maana yangu. Kama unaona Yesu hajaingia ndani yako vizuri, tutaomba pamoja na wewe hapa. Kabisa ujihakikishe kwamba Yesu yuko ndani na jambo unalofanya ni Yesu kabisa. Hakuna haja ya kujitetea. Anayetujua hata mimi hapa, mimi sikujui, anakujua Mungu unayemtumikia, uliyemwabudu, anajua hapa hujakaa vizuri, rekebisha hapa. Haleluya. Hakuna gari isio na spidi, hakuna ndege isio na spidi. Kila kitu kina spidi, kina limit.